Hello my people. Hello watu wangu. Huyu ni Glady Safari Channel. Kama kawaida yangu, napenda kutoa salamu za mwaka huu. Nikisema heri ya mwaka mpya. Happy New Year 2025. Naamini ya kwamba mnaendelea vizuri, naamini ya kwamba hamjambo, naamini ya kwamba mambo yamekuwa mazuri mwaka uliopita na kuingia tena mwaka huo 2025 ya mambo mnategemea yataendelea kuwa mazuri zaidi. Wako watu mwaka uliopita walimwomba Mungu vitu fulani fulani, walimwomba Mungu mambo fulani fulani, na wakategemea kujibiwa, na wakangoja, wakaendelea mpaka ukafika mwaka bado majibu hayajaonekana. Nikwambie tu majibu yako yako mbele yako sasa. Huu ni mwaka mpya, ni mwaka wa marejesho, ni mwaka wengine wanauita mwaka wa maokoto, na wengine wanauita mwaka wa mafanikio yao, na wengine wanaita mwaka wa majibu yao. Sijui wewe unauitaje, lakini mi namshukuru Mungu ya kwamba nina uzima, nina afya. Hicho nacho ni kitu cha maana sana. Lakini pia mwaka uliopita nilisafiri kama channel yangu inavyosema, Glady Safari. Nilisafiri nikaenda mpaka East Africa, na kule East Africa niliweza kuona ndugu, niliweza kutembelea nchi mbili, niliweza kuona ndugu jamaa na marafiki, na nchi nyingine niliweza kuona watoto wangu ambao wako Afrika, na niliweza pia kukutana na kuwaona wajukuu wetu, wajukuu zetu. Nilikuwa na wajukuu zetu na tulifurahi sana. Unajua tena bibi na wajukuu, grandma, grandchildren, jinsi wanapokutana. Grandma anaonekana kama yuko tu sawa nao, wanataka kucheza, wanataka kumsukuma huko, wanataka kufanya nini, wanauliza maswali maswali. Na ninamshukuru Mungu kwamba tulipata muda huo mzuri sana, tripu mbalimbali ambazo tuliweza kwenda kula, kucheza na kuweza kujadiliana mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo popote shuleni, mashuleni, tunakutana nayo nyumbani, namna gani tuishi na familia, namna gani tuishi na wenzetu, namna gani tule mezani, namna gani tusaidie wazazi kazi za nyumbani baada ya kula ama baada ya michezo ama baada ya homework. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tuliweza kujadiliana. Usikose wewe na wajukuu zako, wewe na watoto wako, usikose kupitia kipindi hiki. Usikose kusikiliza nilijadiliana nini na wajukuu zangu, walijibu nini ama niliwaeleza nini. Huenda ukapata mambo ambayo watoto wako wakasaidika, wajukuu zako wakasaidika, wakafurahia. Basi usikose. Na pia kwenye chaneli hii unapoingia kuna mahali pa kusubscribe na kuna mahali pa kushare na kuna mahali pa kulike. Pia usikose kulike. Unajua ni vizuri ukisema hey, nimependa hii channel jamani. Oh, mimi nataka kuwa mwanachama wa hii channel. Kwa hiyo una subscribe kuwa mwanachama. Karibu sana, Mungu akubariki. Na basi ninakukaribisha kwenye clip ya kwanza ambayo tulikuwa na wajukuu, alafu utaendelea. Usikose clip zote, kama zimewekwa 5 usikose, kama zimewekwa 6 usikose. Karibu sana na Mungu akubariki.
Ya, tutakuwa na topic kidogo tunaweza kuongelea jinsi ambavyo tunaendelea kukua. Tutaanza na vitu kama table manners. Table manners. Nani ataniambia table manners maana yake ni nini? Mtu yeyote anyooshe mkono aniambie table manners.
Niongeze sauti na wao muongeze na wenyewe basi, mtakapojibu mjibu kwa sauti. Haya, table manners
Table manners, it's like
kwa nguvu yetu, waongee kwa sauti.
table manners, it's a rule that you're supposed to do in the table
When we do what?
when you eat and when you drink.
Yes. Na mwingine? Aha.
Table manners is the
They will not hear you.
Table manners is a rule that you're supposed to follow while eating on the table or drinking.
Yeah, it is just like the same. Na unajua kwenye meza, alafu tumeumbwa tofauti, sawa? Kuna mtu anataka kula haraka haraka mezani na kuna mtu ameumbwa tofauti, ale pole pole. Sasa tunapojifunza table manners, ina maana tunataka tu adapt, hata kama unakula haraka haraka, hata kama unajaza mavitu tu kwenye mdomo, lakini unatakiwa sasa table manners, yaani uangalie kile kikundi mlichonacho mezani wanakulaje, sawa? Unaangalia, je, kuna mtu anafanya mwa, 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 mwa kwenye meza? Unaona eh? Si kuna watu wanakula hivi makelele yana nini kwenye meza? Haitakiwi vitu kama hivyo. Unaangalia unasema, ah, kumbe hawa watu wakila kwenye meza namna hii, mbona inaniuzi, inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo unaona, jitahidi usile hivyo. Haya, yule anayekula haraka haraka, unapokuwa kwenye table na watu wengine wote, angalia wanakulaje, na wewe ujifunze. Hata kama umezoea hiyo mambo ya kula haraka haraka, jifunze kula taratibu, jifunze kula polepole. Na kama wewe ni wa kula polepole na unaona watu wanakula haraka haraka, sasa wewe using'ang'ane tu kula polepole polepole, jitahidi kwenda na spidi ya wenzako mezani. Sawa? Wote mmenielewa? Hiyo ndo table manners. Unaweza kuwa unakula lakini mama akakutuma kutoka hapo kwenye table akakwambia nenda jikoni kalete kitu fulani. Kuna watoto wengine wakiambiwa hivyo wanakasirika. Yaani unamwambia Joy, nenda jikoni ukalete kijiko. Ai, yaani ataondoka hapo akiwa ameonyesha watu wote. Hiyo sio table manners. Ataondoka hapo akiwa ameonyesha watu wote amekasirika, mama amemtuma jikoni, labda hata chakula kitamalizika ama kitapoa. No, lazima utii. Mama yako anakutuma, unamwambia ai, okay ma'am, unaondoka unakwenda unachukua, okay ma'am, na unaonyesha ile sura nzuri. Tumeelewana hapo eh? Haya, kuna table manners. Mmemaliza kula wote mmemaliza kula, vyombo viko hapo. Usingoje mama akwambie ondoa vyombo, haiji kitu kama hicho. Ni unamaliza kula, mnaanza kukusanya vyombo na kuondoa na kupeleka jikoni. Kama kuna namna jikoni kuna mtu anaosha ni sawa. Tumemaliza kwa habari ya table manners. Nani ana swali katika table manners? Who has a question? Who has a question? Just leave it, don't do anything with that. Somebody has a question? We have finished that one.